Nami nikasema, E Bwana Mungu, tazama siwezi kusema kwa sababu mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, kwa maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuagiza. Usiogope mbele yao, kwa sababu mimi ni pamoja nawe, nikuokoe, sema Bwana. Basi Bwana akanyosha mkono wake, akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu katika kinywa chako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kuondosha, kubomoa, kuharibu, kuangamiza, na sasa kujenga na kupanda. Haleluya. Somo letu linasema kujenga mazabahu ya Bwana kwa ajili ya jamaa na taifa. Kujenga mazabahu ya Bwana kwa ajili ya jamaa na taifa. Katika somo letu hatutakuwa na maneno mingi mingi mingi, lakini tunataka tueleze mazabahu ni nini na namna ya kujenga mazabahu. Ni yale maneno mawili tu. Mazabahu ni nini na namna ya kujenga mazabahu. Tukimaliza yale mafasirio tutakuwa tumemaliza somo ya leo. Alafu kusudi tuelewane mzuri, ninapenda tu tusome verse moja. Muiweke mzuri katika mafikiri yenu. Timotheo ya kwanza sura 2 verse yake ya 5. Timotheo, barua ya kwanza ya Paulo kwa Timotheo, mlango wa 2 verse ya 5. Hii chapitre ya pili nzo kwenye Paulo alifundisha Timotheo kwa kumuongoza namna gani kuombea watu na kuombea taifa. Ukianza kwa verse ya kwanza utasikia iko nasema mbele tufike kwa verse ya 5. Verse ya 5 nzo yenyewe mimi napenda mu encercler na utie kukistari leo. Kuombea watu wote nzo titre ya Biblia ya Kiswahili ya Kongo. Kuombea watu wote nzo chapitre ya pili. Alors verse yenye tunatafuatilia pale ni verse ya 5. Ninaanza kwa verse ya kwanza. Basi ninaonya mbele ya maneno yote kuomba na kusihi na kuombea na kushukuru kufanyike kwa ajili ya watu wote, kwa wafalme. Donc yafaa kuombea wafalme, kwa watu wenye mamlaka, ni kusema wenye wanashikilia mamlaka. Tunaombea wafalme na wenye mamlaka kusudi tuishi maisha ya kimya na ya salama, tena tuishi katika utawa wote na upole. Kama mnaona hatuna maisha ya salama na maisha ya kimya, na hatuna maisha ya utawa, ni kusema kwenye kuko haki, kwenye hawawezi pora kitu cha mtu, kwenye hawawezi nyanyasa mtu. Donc unakutana na askari hawezi kukunyanyasa katika nchi yetu kwa mfano.
Nilishasikia na kupata habari ya kwamba inji kwenye askari wa inji wanatesa raia yao ni Kongo. Donc ukikutana askari wa Kongo basi vitu yako vyote vinaenda. Lakini muinji zingine ukikutana askari wanawafundisha askari iko na kazi ya kuchunga watu. Sisi habakuambiaka askari wetu vile, na mwenye aliharibisha askari wetu ni Mobutu. Mobutu aliambiaka waskari wa Kongo, nikisha kupatia silaha sitakupatia mshahara. Silaha yako nzo yenyewe itakuwa inakukulisha. Ukikutana mtu unamuintimide na unajipatia mshahara. Alors tangu ile siku inji yetu kazi ya askari ni kunyanyasa raia. Tatu, kwa sababu hii ni nzuri na la kukubaliwa mbele ya Mungu Mwokozi wetu, anayetaka watu wote waokolewe na kupata kujua sana yaliyo kweli. Sasa verse yenye mnabeba leo muisulinye, kama hauya isulinya kama Biblia yako. Kwa sababu Mungu ni mmoja tu. Usulinye ile mzuri leo. Na mpatanishi katikati ya Mungu na watu, naye ni mmoja. Hakuna wengi, ni mmoja. Mungu ni mmoja tu, na mpatanishi katikati ya Mungu na watu, naye ni mmoja tu, hakuna wawili au watatu. Na yule mutu wa kutupatanisha ni Mungu mutu, ni mutu ambaye anaitwa Kristo Yesu. Haleluya. Alors nguvu ya somo letu ni pale, na uretenire mzuri leo. Hapa mimi nafanya kwanza enseignement. Sawa? Alors mbele ya kuambia namna gani tutajenga mazabahu ya jamaa, ninaanja mafundisho. Alafu katika mafundisho yetu, kitu cha kwanza ninaeleza mazabahu ni nini. Andika. Mazabahu ni nafasi mutu anakutana na muumba wake. Nafasi mutu anakutana na muumba wake. Kistari cha pili, mazabahu ni nafasi Mungu anatafutia kiumbe, mtu aliyeumba, mahali kwenye Mungu anaenda tafutia, anasema mtu wangu iko wapi? Alors kama anamkosa kwenye atakutana naye pale, zo kwenye tunaita mazabahu. Kusema Mungu akikosa mtu wake, alors anamutafuta, anamutafutia nafasi, anamutafuta ili akutane na mtu ambaye alimuumba. Alors ile nafasi ndiyo wanaita mazabahu. Kusudi uelewe mzuri, soma tekste ya kwanza, Mwanzo sura 3, tasoma tekste mbili. Mwanzo sura 3 verse ya 8 mpaka verse ya 13. Kisha wakasikia sauti ya Mungu akitembea shambani magharibi.
Mume na mke wake wakajificha wenyewe mbele ya macho ya Bwana Mungu katikati ya miti ya shamba. Bwana Mungu akaita Adamu akamwambia, wewe ni wapi? Akasema, nimesikia sauti yako shambani, nikaogopa kwa sababu nilikuwa mtupu, nikajificha. Akasema, nani alikuambia ya kama ulikuwa mtupu? Umekula wa muti juu yake nilikuagiza usile? Mwanamume akasema, mwanamke uliyenipa awe pamoja nami, yeye alinipa ya muti na nilikula. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hii ulifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya. Sawa? Musikie. Nafasi ya kwanza ambayo Mungu alitengeneza kuwa mazabahu yake ni shamba la Edene alilolitengeneza na alishaumba dunia yote. Alafu akatengeneza tena mahali Edeni, shamba la Edeni, ili iwe nafasi ya kukutana na Mungu na mtu. Alafu katika shamba la Edeni mtu alikuwa anaona Mungu ginzi iko, kama Mungu alikuwa anakuja anavala, kama alikuwa namna gani. Katika shamba la Edeni mtu alijua Mungu wazi wazi, walijuana, walikutanana na waliishi uso kwa uso. Ndipo kwenye wanaita mazabahu. Munielewe mzuri. Sawa? Alafu wakati maandiko yanasema uko wapi? Donge Mungu anauliza mwanadamu uko wapi? Donge anataka sema, mbona mahali pa mimi kukutana na wewe sikukute? Uko wapi? Mungu anamuhitaji kwa nafasi yao ya kufanya nini? Ya kukutanana. Alors wakati anakuta mwanadamu hayuko pale kwenye alimtengenezea ili wawe wakikutana, nzo yenye ililetea Mungu kusema, nani alikuambia utoke mahali pangu pa kukutana na wewe? Alafu Mungu akikukosa mahali pa kukutana na wewe, seke itamsumbua kusema kama haiko hapa fasi ya kukutanana na mimi. Sasa alienda kutana na nani wapi? Atanitafuta wapi? Atanipata wapi? Uliona text yenyewe ulisoma ile ya Yeremia sura 2. Ndiyo? Ukichimba mahali pengine kutafuta Mungu, utakuwa deja umeanguka katika kwenda mbali na madhabahu. Lord anasema Israeli walinikosea kwa sababu waliniacha mimi wakaenda kutafuta fasi ingine. Alors fasi ingine kwenye walienda chimba ni nafasi kwenye hakuna chemuchemu, hakuna uzima. Kwa sababu mbali na Mungu, mbali na madhabahu ya Bwana hakuna. Utakutana tena naye wapi?
Na teksti yetu inasema Mungu ni ngapi? Ni mmoja. Tusome teksti ya pili. Mwanzo sura 28. Mwanzo 28 verse ya 10. Na Yakobo alitoka Beersheba. Yakobo anakimbia kwa sababu ndugu yake anataka kumuua, jua wamemubariki kwa nafasi ya ndugu yake. Akakwenda Harani. Akafika pahali pamoja akalala pale usiku kwa sababu jua lilikuwa limeshuka. Akatoa moja ya mawe ya pahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale. Mwache nianje waambia, nilifundisha hii somo fasi fulani. Kwenye unalala Mungu anajua. Anajua kwenye tumeamuka sie wote, na anajua kwenye ulelala. Sasa hapa iko hatari kidogo kwa sababu hatumo na watu wenye walilala fasi nyingine. Mwenye hakulala mwake aoneshe kidole. Mwenye anajua hakulala mwake au alilala nje. Nyosha kidole chako. Unafichama? Mdekereza alimbaka wimbo mmoja anasema unalala wapi? Huko wapi? Banawaza huko mwako ng'ombe huko mubirere. Sawa? Alafu text inasema akalala pale. Alikuwa mkimbizi kwa sababu alikuwa ameiba urithi ya mkubwa yake. Iko mkimbizi. Hata unakimbia, Mungu anajua kwenye unalala. Msikie sasa. Akaota na tazama, kipandio kimesimamishwa juu ya inchi, na kichwa cha ile kipandio kilifika mbinguni. Na tazama, malaika za Bwana walikuwa wakipanda na kushuka juu ya ile kipandio. Na tazama, Bwana akasimama juu yake, donge juu ya ile kipandio. Sasa akasema na Yakobo, mimi ni Bwana Mungu wa Abrahamu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi unayolala juu yake ni nakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, na utaenezwa kwa magharibi na kwa mashariki na kwa kaskazini na kwa kusini. Na ndani yako na ndani ya uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Msiwaze dunia inaweza kupata laana juu ya watoto wetu. Hapana, sio mapenzi ya Mungu. Na tazama, mimi ni pamoja nawe hapa kwenye unalala, na nitakulinda pahali gani unapokwenda. Alijua ya kwamba iko na safiri, ataenda mbali mpaka kwa myomba wake. Nitakulinda. Sawa? Na nitakurudisha tena kwa nchi hii, kwa sababu sitakuacha hata nitakapokwisha kufanya yale niliyokuambia. Yakobo akaamka kutoka usingizi wake, akasema hakika Bwana ni pahali hapa, wala sikujua. Acha nikuambie, hata haujui ke kwenye unalala Mungu yuko pale, lakini yeye iko pale.
Haleluya. Kutokujua ni macho yetu ya kimwili tu, lakini tunapolala, kwenye tunalala tu hivi na Mungu anakuya pale. Donc, kwenye tunalala, kwenye tunaenda, anakuwa na iko naenda, sababu anajua yeye ndio alikuumba wewe, ni wake, na anaendaka na wewe. Ulale mukilau, analala na wewe. Hapa nzo nakuya nilalishi. Ulale mupombe, analala na wewe pale mupombe, sababu anakujua, anatembea na wewe. Haleluya. Mungu yupo nasi na kila mtu, ulalapo, uamkapo, utembeapo, uendapo, yupo pamoja nawe. Haleluya. Akaogopa. Lazima tuogope Mungu usiku na mchana. Unapoamka ogopa, unasema ninafungula tena macho, sikukufa usiku. Ni kusema Mungu alipenda hautakufa. Alors ogopa Mungu. Akasema pahali hapa ni pa maogopesho, hii si nyingine lakini ni nyumba ya Mungu. Kwenye ninalala ni nyumba ya Mungu. Kwenye ninafika ni nyumba ya Mungu. Na hii ni lango la mbinguni. Yakobo akasimama asubuhi mapema akatoa jiwe. Msikie sasa, kujenga madhabahu tutafika kwa ile sasa nyuma kidogo. Akatoa jiwe aliloweka chini ya kichwa chake. Ni kusema vitu vyote vyenye vilikuwa pale mara moja na jiwe akalikonsidere kuwa hata ngumbe na hii jiwe yenye nililalia, aloro mimi nataka kusema maneno juu ya hii jiwe. Akalisimamisha kama nguzo, akamwanga mafuta juu yake. Deja ile nzo sadaka ya mazabahu. Akaita jina la pahali pale Beteli. Beteli ni kusema hapa kwenye ninalala ni nyumba ya Mungu. Kwenye unalala ni nyumba ya Mungu, ni mazabahu, kwa sababu Mungu anakutana na weye pale. Unapoenda tafuta mazabahu fasi ingine, Mungu anashangaa, anasema mbona niko na wewe hapa? Unatafuta nini? Lakini jina la pale lilikuwa linaitwa Luzi. Yakobo akafanya kiapo, akasema Mungu, Mungu, Mungu wangu. Sasa ile nzo kwenye tunakoseaka Mungu na hatuyaweza kuvifanya mkongo. Mungu, Mungu, Mungu. Mungu akiwa pamoja nami, akinichunga, kama ninakuja, nikikwenda kwenye ninakwenda, na kunipa chakula na kama Mungu ananipa mavazi na ya kuvaa, hata nitakapokuja tena kwa nyumba ya baba yangu na salama, halafu Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililosimamisha kwa nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na ya vyote utakavyonipa hakika nitakupa nini? Moja ya kumi. Nitawafundisha ile siku ingine yenye naacha nchi ya Kongo na makanisa yetu haibarikiwe.
Hatujue kupatia Mungu moya ya kumi ya mali yetu. Nitaisema Butembo, nitaisema Beni. Wakomersan wetu na wafanyakazi ndogo ndogo katika nchi ya Kongo, zaidi katika mashariki ya Kongo, yenye naacha tunapata tabu na mateso mingi, hatujui kupatia Mungu moya ya kumi yetu. Tunabarikiwa sana, lakini hatutoe moya ya kumi kwa Bwana. Ni shida. Haiko somo ya moya ya kumi leo, lakini ninataka waambia kila mtu ajue ya kwamba mazabahu ni mahali Mungu anakutana na wewe na wewe unakutana na Mungu. Ndiyo, ni mahali pa kuabudu Mungu wako aliyekuumba. Ni mahali pa kusema na Mungu wako aliyekuumba. Ni mahali Mungu anakutafutia aseme yuko wapi? Mbona nilishamkosa? Alors ukienda jenga mazabahu mengine, alors Biblia inasema umetafuta miungu. Kutafuta miungu ni kusema pahali pa kuabudu Mungu aliyekuumba, pahali pa kumtolea sadaka zako na vyote unavyokuwa navyo na kumwabudu. Mazabahu ni mahali pa kuabudu Mungu wako. Alafu unaenda kumwabudu fasi ingine na kumtolea sadaka fasi ingine kwenye yeye hayupo. Okay. Alors tuseme sasa juu ya mazabahu mengine, ni mazabahu gani na yalianza wakati gani? Walipofukuza Adamu na Eva kutoka shamba la Edeni, ndiyo mwanzo ya mazabahu mengine. Uandike ile mzuri. Kutoka katika shamba la Edeni, nje ya shamba la Edeni ndipo kwenye kulianja mazabahu mengine. Mungu alifunga mlango wa shamba la Edeni. Ukimaliza ile chapitre 3, kulikuwa na muti wa uzima katika shamba la Edeni. Alors Mungu aliona ya kwamba mwanadamu amekosa, roho yake imekuwa juu ya mafikiri ya shetani, nimfukuze. Akiendelea kukula kwa muti wa uzima na iko katika shamba la Edeni, shetani atakuwa anakutana naye umu, aloro inakuwa vita. Akamfukuza, akampeleka nje ya shamba. Alors kule nje ya shamba nzo kulianzishwa mazabahu mengine yenye wanaita kuabudu asiye Mungu aliyekuumba. Alors bilianja nje ya shamba la Edeni. Sawa? Alors kusudi Mungu aendelee kukutana na mtu, alitengeneza mazabahu ya kwanza kule nje. Mazabahu ya kwanza ambayo Mungu alitengeneza, akaita Adamu akamwambia, kwa sababu umewaza na akili yako imeharibika, ukiona ya kwamba uko buchi na unashindwa kunikaribia, mimi natengeneza njia ya kunikaribia. Ninaondosha haya yako. Aloro andika, mazabahu ya kwanza yaliyojengwa ili mwanadamu mwenye amefukuzwa akutane na Mungu ni damu ya kondoo ya kwanza ambayo Mungu alichinja kwa kuleta tena Adamu mupresence yake. Donc aliye inaugure kujenga mazabahu ni Mungu yeye mwenyewe, Na mazabahu haya ni kondoo ya kwanza iliyochinjwa nje ya shamba la Edeni, kusudi mwanadamu akutane tena na Mungu wake mwenye alikuwa ameogopa, alafu akamtengenezea nguo ya haki, akamvalisha ngozi, na ile ngozi ya ile nyama nzo yenyewe wanaita katika Agano Jipya Kristo Yesu, haki yetu ya kutuleta tena tukutane na Mungu. Alors Adamu akapata tena nguvu ya kusema nimevala. Sababu alipomuuliza anasema, uko wapi? Ati niko buchi. Ah, nani amekuambia uko buchi? Alors il fallait a résoudre ile buchi. Alafu akamtengenezea nini? Nini? Vazi, na ilitoka katika kondoo. Ni Mungu alijua ya kwamba mimi nakamata kondoo nimuvike ili asikuwe ananiogopa tena nikikuja. Alors akamuvika ngozi ya kondoo, akamwanga damu ya kondoo. Haleluya. Andika ndani ya buku lako. Hakuna mazabahu kwa Bwana bila damu. Donc Mungu hawezi kukutanana na mtu kwenye hakuna damu. Hakuna. Ni damu ambayo inapatanisha sasa tena mtu na nani? Na Mungu. Ndio maana katika Waebrania sura 9 inasema pasipo kumwanga damu hakuna ondoleo la nini? Alors nzo karatasi yenye nilisema mtakamata leo, muda ya kuigabula tena, kila mtu atakamata karatasi mbele aende, ninaitia kwa disposition yenu. Mtaniachia na mnaweza kupatia mudistribue ili mpatie kila mtu. Andika mzuri, andika ile neno mzuri. Pasipo kumwanga damu hakuna kukutana na Mungu. Mbali na damu ya kondoo hakuna kukutana na Mungu. Sasa chenye kinanikasirisha na chenye najua shetani alishaka tuiba. Munisikilize. Munisikilize na mko mnaandika na mko mnafuata. Miungu yote yenye iliiba ile secret, shetani alijuaka ile, ndiyo hakuna mazabahu duniani ambayo unaweza kukutana, awe ni Mungu wa bongo, ndiyo ukutane naye pasipo damu. Hakuna. Hakuna. Ndio maana banabaombaka makuku ya mweusi, ambo utaleta kuku ya mweupe. Ndiyo. Andika jambo hili. Mazabahu yanaunganisha mtu na Mungu wake. Mazabahu yanaunganisha mtu na Mungu wake. Donc pasipo mazabahu hakuna kukutana na Mungu. Ndiyo maana sadaka za mazabahu zinakutanisha mtu na Mungu wa ile mazabahu. Andike ile mzuri. Sadaka za mazabahu zinaunganisha mtu na Mungu wa yale mazabahu. Donc Mungu anakutana nasi kwa sadaka za mazabahu yanayokuwa juu ya ile mazabahu. Le sacrifice nous connecte, nous fait entrer dans l'alliance, katika agano ya Mungu. Donc hakuna Mungu bila sadaka. Andika ile mzuri. Hakuna Mungu bila sadaka. Haleluya. Haleluya.
Uandike ile mzuri. Hakuna Mungu bila sadaka, kwa sababu sadaka inakukutanisha na Mungu kwenye mazabahu. Okay. Alafu verse tulishaisoma. Mungu ni ngapi? Mungu ni ngapi? Ehe, normalement na mazabahu ni mamoja. Alafu ukipeleka sadaka kwenye hakuna Mungu aliyekuumba, ndio maana nakasirikaka. Donge umesema huyu ndio alikuumba. Ndiyo maana katika kujenga mazabahu tujue ya kwamba mazabahu yetu, sadaka zetu kwenye mazabahu zinatupatanisha na Mungu muumba wako. Alors ukipeleka sasa sadaka zako kwa sanamu, nzo Mungu anasema tu. Dongo unasema sanamu nzo yenye ilikuumba. Ndiyo? Unapeleka sadaka kwenye kuko sanamu ya mutu. Mungu anashangala anasema donge umefanya nini? Zaburi yenyewe ulisoma ya kwanza ilikuwa zaburi gani? Ile yenyewe ulisoma hapa. Zaburi kombi. Ile yenyewe ulisema asubuhi asubuhi. 7 combien? Anasema sitataja hata kwenye madhabahu haya, sitataja wale wenye wanabadilisha Mungu na miungu. Sipendi kutaja na majina yao hapa kwenye ninasimama kwenye madhabahu ya Mungu. Ni Zaburi 75, muretenire ile mzuri, utaisoma nyumbani. 7 combien? Mimi niko nasikia, sio nzuri isoma. Ulishaisahau, angalia kwa karatasi yako. Okay. Alors, sababu ya ile kitu chenye kilitutenga na Mungu ni zambi. Alafu kusudi tuweze kukutana na Mungu, Mungu aliona ya kwamba pasipo damu hakuna kukutana na Mungu. Ndiyo maana alichinja kondoo ya Adamu na Eva. Ndiyo. Na Adamu na Eva walijua ya kwamba walikuwa uchi, lakini ni nguo iliyotoka kwa kondoo ya Mungu. Mnisikilize, kwa kondoo ya Mungu, Mungu alipojenga madhabahu yake ili arudishe relation yake pamoja na Adamu, alichinja kondoo lake, kondoo lake. Adamu hajui kama ile kondoo ilitoka wapi. Ndiyo, ili afiche uchi wake. Uchi wetu ni zambi zetu, chenye kinaficha zambi zetu ili Mungu asione zambi yako tu ni damu ya mwana kondoo. Juu ya ile karatasi zo wenye tuliandika mwito mkubwa wa Mkristo kwa ajili ya jamaa lake. Mwito mkubwa kwa ajili ya jamaa, siri ya upotevu na zambi ya asili. Ni Zaburi combien? Ah, ni 16:4. Huzuni zao zitaongezeka, wanaobadilisha Mungu kwa miungu. Sitatoa sadaka zao za kinyweo na za damu yao, wala sitataja hata majina yao midomoni mwangu, sababu wanabadilisha Mungu na miungu. Donc sadaka zao siwezi kuzitaja.
Donc kila sadaka yenye tunapeleka, alors tunaenda itoa, ndio mtu anakuambia ati ndio utaleta kuku comme ça. Damu ya Yesu, damu ya kondoo. Mtu wa pili mwenye alijenga mazabahu, alijenga mazabahu ya Bwana ni Abeli, kwa sababu naye alifuata ile njia ya damu. Ndiyo, mnakumbuka mtu wa pili kwa kutafuta kujenga mazabahu, kutafuta tena Mungu ni Kaini. Lord sasa Kaini anakuja, hakuja na damu, analeta matunda. Mungu anasema hapana, nitakutana na wewe namna gani na hakuna damu? Mnanifuata? Mwenye alifanyaka sadaka ya pili apres ya Mungu mshamba la Edeni, nje ya shamba la Edeni ni Kaina. Hapana, Kaina nzo mwenye aliletaka ya kwanza. Sasa yakaleta matunda kwenye hakuna damu. Alors Mungu akamwambia ati hapana, unaona kama mimi nakubali Abeli kwa sababu alikuja na damu, pasipo damu hakuna. Donc Abeli yeye alikubali mafundisho ya wazazi. Wazazi walikuwa wanaelezea Kaina na Abeli, anasema kwenye tulikuwa mshamba la Edeni nzo hapa, na Mungu alishakafunga malaika ule, hatuwezi kuingia tena pale. Donc ye Adamu na Eva walikuwa biko wanaelezea watoto yao historia yao. Walikuwa biko wanaeleza. Nasema tulifukuzwa shamba la Edeni nzo hapa na malaika ule, hauwezi kuingia tena pale. Sawa? Alors sasa Abeli yeye alifuata utaratibu wa Mungu. Akasema basi ni kusema Mungu hapa mimi napenda sasa na mie tena nikutane na Mungu. Akatoa kondoo sawa sawa na ya Mungu. Na Biblia inasema Mungu akamkubali, lakini akakatala Abeli. Na akaambia Abeli hivi. Mnajua chenye aliambia Abeli? Aliye Kaina, akaambia Kaina, unakasirika juu ya nini? Uende fanya sawa na enda fanya sawa ndugu yako na wewe utakubaliwa. Zambi iko kumlango, usisote zambi, ondosha kwanza zambi, nzona wewe utakubaliwa. Enda fanya sawa ndugu yako, hapana kukasirika. Ninabambia kama mnasikia Biblia inasema Mungu hasiki yake maombi ya mwenye zambi, ni kwa sababu mwenye zambi anakatala kuondosha kwanza zambi nzo aseme na Mungu. Ndiyo. Sile ni Isaya 59. Mungu usiwaze mkono ya Mungu ni mfupi kwa kukusaidia. Ndiyo, au masikio yake ni mazito kukusikiliza, lakini ni zambi zako zinakutenga na mie. Alafu ondosha kwanza zambi. Tena Mungu anakuambia hautaondosha zambi kwa njia ingine, kuna damu. Kubali damu kwanza ikuondolee zambi. Alors mazabahu umekuwa umeijenga. Alors hakuna mazabahu mbalimbali ya damu ya Yesu. Kuko watu wenyewe habasikia yake hii mafundisho. Mnajua tunataka kubambia leta mtoto wako kwenye mazabahu, lakini ukuje na sadaka. Na unapokuja na sadaka, sadaka ya kwanza ni kusema mikono yangu umeitakasa na damu yako. Ndiyo. Alafu ninajua siwezi kupeleka tena sadaka zangu mahali pengine. Sitaenda kwa kuhani fulani, sitaenda kwa mnazoea kusema amkichakazi. Amkichakazi ataniombea. Mwenye atakuombea ni nani? Tuna muombezi mmoja, ni Kristo Yesu. Ndiyo. Mwenye tunaweza ita jina lake kusema Yesu, mtoto wangu Yesu. Ndio mpatanishi. Alors unapokuja mbele ya Mungu na damu ya Yesu, Mungu anakusikia mara moja. Sawa? Donc damu ya Yesu ndiyo kipatanisho. Alafu wakati anasema nitabomoa na kujenga. Sasa ninaingia pale kwa kubomoa na kujenga. Sawa? Kubomoa na kujenga. Mtaona wote wenye walijua Mungu, walijua kutengeneza madhabahu. Nipapatie tu mfano kidogo kidogo. Mkamate Mwanzo Mwanzo sura 12. Mtu wa mwenye alijenga mazabahu ni kwanza ni Noa, wakati anatoka ndani ya safina alifurahi. Kwenye nimesoma ile Mwanzo sura 28. Ndiyo utakapokuwa unatambua ya kwamba hapa kwenye niko Mungu iko. Alors jenga mazabahu ni kusema zungumza na Mungu ukijua ya kwamba Mungu hayuko mbali na wewe. Sasa chenye kitakusaidia ni kujua damu ya Yesu kwanza imenipatanisha na nani? Alors zungumza na Mungu bila kuogopa. Mais ukizungumza naye, nilisha comprendre pourquoi watu wengi wanapiganaka na ile somo ya kusema kuomba utakaso katika ibada. C'est très important. Ndiyo, ibada zetu zote na rencontre zetu zote pamoja na Mungu, chenye kinatutenga ni makosa yetu. Kitabu cha Habakuki kinasema Mungu hawezi kuangalia hata na macho yake mtu mubaya, mtu wa zambi. Ukikuya mbele ya Mungu tu anaona uko na zambi, basi macho yake inakutoka hako. Ndiyo. Alors chenye kinaondosha zambi zetu mu macho yake ni nini? Ni damu ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Nero watu wenye habayaokokaka mimi bakufia huruma. Mwangalie Mwanzo sura 12, Mwanzo sura 12 kidogo kidogo, tufanye kidogo tu kwa exercice nzo tuende kwa Waamuzi. Mimi naingia kwa Waamuzi. Mwanzo sura 12, mwito wa Abrahamu. Tukamate verse ya 3. Na nitakubariki. Kwanza Mungu anaita Abrahamu. Mungu akaita Abrahamu, verse ya kwanza, toka wewe katika nchi yako na katika ndugu zako na nyumba ya baba yako hata nchi nitakayokuonesha. Toka katika nchi yako na baba yako, sababu kule kuko miungu. Abo Abrahamu balikuwa banaabudu jua, nabo balikuwa na miungu. Alors anasema toka. Alors unapotoka, Mungu anapokuita kukutana na yeye, anataka sema utoke katika miungu ya baba ya kwenu, na nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na nitakubariki, nitatukuza jina lako, nawe uwe baraka, na nitawabariki wale wanaokubariki, na yanayekulaani na mimi nitamlaani vile vile, na ndani yako jamaa zote za ulimwengu watabarikiwa. Hivi Abrahamu akakwenda pale, ametoka kwa baba yake na mama, ametoka sawa sawa Bwana Mungu alivyo. Loti akakwenda pamoja naye. Msikie sasa, na Sarai Abrahamu akatoa Sarai mke wake, verse ya 5, na Loti mwana wa ndugu yake, na mali zao zote walizokuwa nazo, na watu aliowapata katika Harani, wakatoka. Sasa verse ya 6, Abrahamu akapita katika nchi. Sasa pale amefika katika nchi nyingine, pahali pa Sekemu, kwa mwelu wa More, na Mkanaani alikuwa nchini kwa wakati ule. Msikie, Bwana akaonekana kwa Abrahamu akamwambia, uzao wako. Ile neno la kwanza akaonekana, uzao wako nitawapa nchi hii. Msikie, alors Biblia inasema Abrahamu akajenga pale nini? Mazabahu kwa Bwana. Yale mazabahu ndio yenyewe wanaita mazabahu ya experience ya contact avec Dieu. Mazabahu ya kwanza yenyewe tunapaswa kujenga ni mazabahu ya shukrani kwa kujua nimekwisha kukutana, wanaita mazabahu ya toba. Angalia kwenye karatasi yako, unaona pale chini tuliandika toba na damu ya Yesu. So unaona ile roho yenye tumetia pale na msalaba iko ndani. Ndiyo? Alors maisha yetu ya asili ni ile roho tatu zenye ziko pale yulu. Sie wote tunazaliwa, mnaona zile roho zile tatu zenye ziko pale yulu. Si mnaona tulitia tashe ndani ya kila roho. Ndiyo? Ile nzo yenyewe wanaita zambi ya asili yenye tunazaliwa nayo. Ndiyo? Haiwezi toka bila damu ya Yesu. Ile haiwezi toka ndani ya roho yako bila damu ya Yesu. Haiwezi. Hata unapata ubatizo ya Kikatoliki, Wakatoliki wanakuwaka na Na sakramenti ya ubatizo. Alors banafundishaka watu yao ambu ubatizo inaondosha zambi zote na zambi ya asili. Nasema hapana, mlionaka wapi ubatizo? Tena siritu tena ile ubatizo ya kumwanga kumai itatosha, itakumwanga kumutu. Na ubatizo yetu tuko na wimbo katika nyimbo zetu. Sijui kama mnajua ile wimbo. Maji ya ubatizo haiwezi kuo. Mnajua ile wimbo? Ndiyo, maji ya ubatizo haiwezi kuondosha dhambi. Alors unasikia watu wengi wanawaza ati nilizaliwa mara ya pili wakati niliingia ndani ya maji. Hapana. Mtu hazaliwake mara ya pili kwa maji ya ubatizo. Ubatizo haiondoshake dhambi, lakini toba mbele ya ubatizo. Toba, kutubu ni kusema una reconnaître mbele ya Mungu ya kwamba uko mwenye zambi, alafu unaalika damu ya Yesu kwa kuondosha zambi zako. Ndiyo ile toba nzo yenye inakutosha muasili ya Adamu na Eva ili ukuwe sasa mtu wake. Alors Biblia inasema Abrahamu alipotoka ndani ya miungu yao, sasa Mungu anamwambia niko na wewe. Biblia inasema akajenga mazabahu. Kujenga mazabahu ni kusema mimi reconnaître sasa ya kwamba mie na Mungu haiko tena mbali na mimi, tuko sasa wamoya, tunazungumza na yeye. Mazabahu ni nafasi ya mazungumzo pamoja na Mungu ambaye amekukubali na amejua amekuondolea zambi ya Adamu na Eva iliyokutenga na yeye. Pale pale alijenga mazabahu mbili. Muangalie tena verse ya 8. Akajenga mazabahu kwa Bwana aliyeonekana kwake. Akaondoka kule hata mlima wa mashariki ya Beteli, akapiga hema. Sasa anaanza jenga na manyumba. Na Beteli kwa magharibi ya Ai kwa mashariki. Akajenga mazabahu kwa Bwana tena. Deja amejenga mazabahu mbili. Mazabahu ya kwanza ni kumuonekania. Ati, ngumbe Mungu iko hapa. Akajenga mazabahu. Mazabahu ya pili ni kujenga nyumba. Sasa anatia hema yake. Sasa tunabambiaka hata juu ya nyumba kujenga, jenga mazabahu ya majengo. Usitie pombe, lakini sema kwa damu ya Yesu mimi najenga nyumba hii. Ndiyo? Alors msikie, andika hii. Kila kitu Mkristo unachokifanya duniani, jenga mazabahu. Kwa chochote unachofanya. Ni kusema nini? Alika damu ya Yesu mahali pale, kuonesha kwa wenye biko pale na kwa watoto yako ya kwamba wewe Mungu wako ni Mungu wa masamaha kwa damu ya Yesu. Kwa usimwange pombe fasi kwenye unajenga mazabahu. Hapana, kwenye unajenga nyumba. Hapana. Simamisha mazabahu ya Mungu. Watoto wako waone ukisema munyangule sasa jiwe. Jenga mazabahu kwa ajili ya kuweka msingi wa nyumba yako. Unapoingia katika chumba kwenye unaenda uzishia, jenga mazabahu. Ni kusema alika damu ya Yesu, kusema ninakuja kuuzishia hapa. Mungu nzo mwenye amenipatia umu. Komsa sitaabudu Mungu mwingine na sitakubali kusema vitu vyangu vitaendelea mbali mbali na Mungu. Haleluya. Okay, leo tukamate kidogo Waamuzi, kusema bomoa na kujenga. Tukamate Waamuzi, mimi nasoma 10 minutes ndio mimi namaliza somo ya leo. Tukamate Waamuzi sura ya 6. Msikie ginzi vinaendaka. Waamuzi sura 6 verse ya 10 na kuendelea. Waamuzi sura 6 verse ya 10.
Inaanza kwa verse ya 7. Na ilikuwa wakati wana wa Israeli walipolia mbele ya Bwana kwa sababu ya Wamidiani, Bwana akatumia wana wa Israeli nabii aliyewaambia, Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi: niliwapandisha ninyi kutoka Misri, nikawatoa ninyi katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa ninyi kwa mkono ya Wamisri na mkono ya wote waliokuwa wakiwaonea ninyi. Nikawafukuza mbele yenu, nikawapa ninyi nchi yao. Nikawaambia, msikie, nikawaambia ninyi, mimi ni Bwana Mungu wenu, msiogope miungu yenye mtakuta huku mnaokaa katikati yao, kwa sababu wao hawaniabudu, wanaabudu miungu yao, lakini hamkunisikiliza sauti yangu. Sasa msikie verse ya 11. Malaika wa Bwana anatokea Gideoni. Malaika ya Bwana akakuja, akakaa chini ya mwelo wa Ofura wa Yoasi. Yoasi nzo baba yake na Gideoni. Mwabiezeri, mwana wake Gideoni alikuwa akipiga ngano karibu na shinikizo la mvinyo kwa kuificha mbele ya Wamidiani. Malaika wa Bwana akaonekana kwake akamwambia, Bwana ni pamoja nawe. Pale Bwana anasema na Gideoni, mwanaume hodari mwenye uwezo. Gideoni akamwambia, e Bwana, Bwana yangu, kama we Bwana uko pamoja nasi, sasa kwa nini sasa maneno haya ya Wamidiani yanatupata? Mbona tuko tunalima banabeba, tuko tunafunga mang'ombe banabeba, ni juu ya nini? Na mambo yako ya mshangao uliyoyafanya wakati wa baba zetu Abrahamu na Yakobo, sasa mbona havionekane tena? Bwana hakutupandisha kutoka Misri, lakini sasa Bwana ametuacha na ametutia katika mikono ya Wamidiani. Sasa msikie, Bwana akamtazama akasema, kwenda na hizi nguvu zako, nawe utaokoa Israeli kutoka mkono ya Wamidiani. Sikukutuma? Akamwambia, msikie, e Bwana yangu, nitaokoa Israeli na nini? Natazama jamaa yangu ni maskini sana katika Manase, na mimi ni mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Alors msikie ombi la Gideoni. Gideoni akamwambia, kama nimepata ile neema machoni mwako, ninakuomba unioneshe alama ya kuwa ndiwe unayesema nami. Ninataka kufanya kitu kimoja, msikie, usiondoke hapa we malaika. Ninakuomba hata wakati nitakapokuja nitoe zawadi yangu na kuiweka mbele yako. Katika mazabahu kuna kuwaka yenye tunaita sadaka za utangulizi za kutafuta kujua Mungu, hii jambo limetushinda, vita ya Kongo imekuwa probleme, jamaa yetu kulisha kuwa magonjwa, hivi vinatusumbua juu ya nini kama uko pamoja nami? Alora anasema ninataka kukutolea sadaka ili nioneshe ya kwamba wenzo ambaye uko nami. Akasema nitakungoja hata utakaporudi, enda. Gideoni akakimbia, akaingia, akatayarisha mwana-mbuzi, akaleta mikate isiyo na chachu na efa moja ya unga, akaitia nyama ndani ya kitunga, akatia mchuzi ndani ya kibakuli, akamletea nje chini ya mwelu, akamupa. Hii matext mimi nafurahi wakati mtu anajua Mungu, alora anasema mtoto yangu niko na shida, nifanye nini? Aseme Mungu, ninapenda nitoe hata sadaka kwa magonjwa ya mtoto wangu, ninataka unisaidie. Msikilize, malaika ya Mungu akamwambia, chukua sasa nyama na mikate isiyokuwa na chachu. Sasa usikie, uitie juu ya mwamba huu na umwange mchuzi. Msikie, mwamba wetu ni Yesu. Tia juu ya mwamba. Utasoma katika Mathayo sura 16, Yesu anasema, mimi ni nani? Ndio wanafunzi wanasema, wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema wewe ni, anasema na nyinyi mnasema niko nani? Anasema wewe ni Yesu mwana wa Mungu. Juu umejua ile. Alors anasema wewe ni Petro, lakini juu ya mwamba huu nitajenga kanisa. Kanisa limejengwa juu ya mwamba, na mwamba huu ni Yesu. Akafanya hivi, kisha malaika ya Bwana akanyosha icha ya kongo lake, la fimbo lake, akagusa nyama na mkate isiyokuwa na chachu. Mara moja moto ukatoka katika mwamba, ukakula nyama na mikate isiyokuwa na chachu. Kisha malaika akaondoka mbele ya macho yake. Gideoni akasema iyo. Gideoni akaona ya kwamba alikuwa kumbe ni malaika ya Bwana. Gideoni akasema, ole wangu Bwana Mungu wangu, kwa kuwa nimeona malaika wa Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, salamu, usiogope, hautakufa. Kisha Gideoni akajengea Bwana nini? Mazabahu pale, akaita jina la pale Shalom, salamu. Pale ndio kwenye kulitoka Shalom, ni kusema Mungu ndiye salama yangu. Hata leo ingali. Sasa msikie niendelee mara moja. Na ilikuwa usiku ule ule, akamwambia, toa ng'ombe ndume ya baba yako, ng'ombe ndume ya pili ya miaka 7, na bomoa mazabahu ya Baali. Sasa nzo mazabahu yenye baba yake alikuwa kalishakajenga. Bomoa mazabahu ya Baali baba yako aliyo nayo, na enda ukatekate miti na kale kanyumba kenye alijengea Mungu mwingine. Na verse 6, najenga sasa mazabahu kwa nani? Kwa Bwana Mungu wako juu ya mwamba huu kwa utaratibu zake, na kamata ng'ombe ndume, ile ni mfano wa Yesu. Ya pili, natoa sadaka ya kuteketezwa. Sadaka ya kuteketezwa ni kusema sadaka ambazo zinakuwa rekoni kuondosha zambi, na kuni za Ashera ni kusema zenye zitatoka mwile chibanda chenyu chenye mlikuwa mlishajenga, ukisha kibomola. Halafu Gideoni akachukua watu 10 na watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Na ilikuwa kwa sababu aliogopa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuifanya kwa mchana, alifanya usiku. Na wakati watu wa mji walipoamka asubuhi mapema, tazama mazabahu ya Baali imebomolewa. Acha niseme neno moja, kama hauyaitika kwenda kubomola buhima bwa kwenu, hautakuwa msaada kwa jamaa. Hakuna. Hakuna. Mwenye hayaitika kusema tutoke kwa miungu tumgeukie Mungu pekee, hakuna baraka kwa ile jamaa. Niliambia wengine, kila jamaa kwenye hakuya kuwa Mkristo wa kweli, ile jamaa haitashiriki baraka za ukombozi. Lakini jamaa yenyewe ikingali na watu anasema tunaenda jenga tena bohema. Hiyo bohema bwa nini? Bwa asili tena. Hatuwezi. Inafaa tubomole ile yote. Wakasemezana, nani aliyebomola kitu chetu cha Baali? Na wakati walipo Tafuta na kuuliza, wakajua ya kwamba ni Gideoni mwana wa Yoasi ambaye alifanya kitu hiki. Kisha watu wa mji wakamwambia sasa Yoasi baba yake, toa mtoto wako kwa sababu amebomola bohima yetu. Toa mtoto wako afe kwa sababu amebomoa madhabahu ya Baali, naye amekatakata maashera kando yake. Yoasi akawaambia wote waliosimama juu yake, mtasimamia Baali? Mko kwa mingu yenu, kwa bohima bwenu. Hata kama mie nzo nilijenga sasa Baali nilimjengea, mnataka nini? Mtamuokoa Baali mwenye alishabomolewa? Mwenye kumsimamia Baali auawe angali asubuhi, kama yeye ni Mungu. Alors ajitetee, ajisimamishe yeye mwenyewe, asifanye sasa, siatumike sasa tuone. Kwa hivi sasa Gideoni akapewa jina lingine, Yerubali. Ni kusema aliyebomola Mungu wa baba yake, aliyebomola Baali, Yerubali. Unaona Baali iko ndani ya lile jina, Yerubali, muangusha miungu ya baba. Nzo jina la Yerubali. Alors Gideoni wakampatia ile jina, muangusha Mungu wa baba yake, bali ajisimamie mwenyewe kwa sababu amebomolewa zabahu zake. Haleluya. Ninataka kuambia kazi yenye tunakuwa nayo leo sisi ambao tuko tunafuata hizi somo ni kukubali kuanza kujenga mazabahu kwa ajili ya jamaa zetu. Na unafanya hivi, nawapa directive. Kitu cha kwanza, unatubu. Unajitosha muliste ya asili ya jamaa. Unajua ya kwamba ninakuwa wa kwanza kukiri ya kwamba bila damu ya Yesu ndiyo na msalaba wa Yesu hakuna mwenye anaweza kukaribia tena Mungu katika jamaa letu. Sasa mimi ninakuwa wa kwanza wao ya wenyewe wanakuja mbele ya Mungu kwa damu ya nani? Ya Yesu. Alafu unakubali kuchukua sasa jamaa yako kama kuhani, unajifanya kuhani wa jamaa. Na katika ukuhani unaandika majina yote ya wenyewe wakingali hai, unaandika kwenye karatasi. Kama baba yako akingali, unaandika baba. Kama mama kingali, shangazi akingali. Ukishaandika yale majina, anja kwa majina ya watoto wako kama uko baba. Anja majina ya bwana yako, wewe uko mama, unaandika. Alors unashika, unasema mimi naomba masamaha kwa vyote vilivyofanyika katika jamaa letu kwa kujitenga na wewe. Nina deklare ya kwamba leo kwa damu ya Yesu pekee ndipo tunaweza kukubalika kufika tena mbele ya Mungu. Ndiyo. Alors unataja sasa majina kwa damu ya Yesu. Shangazi mwenyewe alikuwa anasema tunajenga buhima, mimi nabomola mawazo yake, mimi natoka kwa mawazo yake, mimi natoka kwa mawazo ya Sokulu, mimi natoka kwa mawazo ya Chehanda, mimi nakatala yale mawazo. Sasa unafanya yenyewe naita maagano mapya. Mnifuate, andika ndani ya buku lako. Agano lililowekwa linazimishwa na agano lingine. Uandike ile mzuri. Maagano yaliyofanyika wakati walifanya buhima, kama walitaja jina lako, lazima kukuwe maagano mengine. Unasema mimi natosha jina langu katika maagano ya asili. Una deklare, ni madeclaration. Agano inazimisiwa na ingine. Uretenire ile mzuri. Kama hauyazimisha agano ya mbele, inaendelea kuwa na mamlaka juu yako na juu ya watoto wako. Donc zimisha maagano zote zilizofanyika. Kama walisema huyu nzo muole wa jamaa hata olewaka, alors unasema ninakata ile agano ya kusema mie nzo muole nitaolewa kwa sababu mimi Sikuumbiwa na ile mizimu. Donc unakata maagano, una annuler maagano kwa maagano ya damu. Na nzo nguvu ya maombi. Andika pale verset. Timotheo ya kwanza sura 4 verset ya 4 na ya 5. Uandike ile verset pale, ukisha encercler ile agano inazimishiwa na agano ingine. Alors unataja majina watoto wote wenye mko mnaleta hapa, andika majina yao. Pastor, ninakuomba, tuko tunasema ile mtengeneze katika kila kanisa nafasi ya kuleta mahitaji. Alors mnatengeneza ile sanduku, iko Virunga, iko Birere, iko fasi kwenye watu wamefundishwa somo ya kufanya mazabahu, kunawekwa pia sanduku la kuleta mahitaji yao kwa Mungu, hapana kuipeleka tena kwa vyumba. Sawa? Alors kunakuwa madéclaration za kuannuler vyenye vilisemeka mu maagano ya asili. Unavitengua, unaviharibu, unavibadilisha. Shairi linasema mambo yote Mungu aliyoyaumba ni yake. Ile nzo Timotheo ya kwanza. Utasoma ile verse mzuri. Mimi nawatajia nayo. Ile Timotheo ya kwanza sura 4 verse ya 4. Inasema vyote vyenye Mungu aliumba ni vyake. Kusema ni vitakatifu, ni kusema ni vyake, hapana vya miungu. Alors vinatakaswa kwa neno na maombi. Ni kusema yale maombi yako, mtoto yako alishaka kuwa kidini, alors unasema kwa damu ya Yesu mimi nakatala mzimu yenye iko naharibisha akili ya mtoto yangu, ninaye annuler kwa damu ya Yesu. Donc unafanya madéclaration za kukatilia mbali, kuondosha mamlaka yaliyotamkwa. Munisikilize, unaondosha matamko mabaya yaliyotamkwa kwa mazabahu ya Baali, kwa mazabahu ya mwenu. Vyote vyenye balisema mubaya, malaana zote na vyote vyenye vinaweza kugusa mtoto yako, hata ni kizazi cha tatu na cha nne, unavitengua na kuviharibu kwa damu ya Yesu na maombi. Nzo verse ya 5. Vinatakaswa kwa neno, nzo maneno ya agano. Ndiyo mane, si mnasikia Yesu Kristo anasema hii ndiyo damu iliyomwangika itakayomwangika kwa ondoleo la dhambi za wengi. Na leso tunaachia pale. Alors kesho ndiyo hatutaombea watoto, lakini tutaombea jamaa. Donc kesho ni maombi ya kila mzazi na jamaa yake. Utakuya na watoto sasa, sie tutapanda sasa na watoto kwenye mazabahu tukikuja kutengua. Mnasikia? Sasa utakuya kwenye mazabahu unasema nimekataa mazabahu yote ya asili ya mwitu. Sasa ninakuja kwenye mazabahu ya msalaba wa Yesu. Hey, msalaba. Ile nzo wimbo yenyewe nilikuwa ninaimba nikishaokoka mara ya kwanza 1980. Msalaba wa Yesu, wa Yesu uliondosha dhambi. Msalaba. Watu walikuwa wananiona mkartie na niko ninapita mkartie ya Kitulu. Alors mimi naita watoto ndi mukuye kwa mama Elodie. Mukuye, mimi naenda fundisha watoto yetu. Msalaba wa Yesu yenye naondosha dhambi na makosa ya watoto yetu ni msalaba wa nani? Wa Yesu. Na hakuna ushindi kwa mapepo za jamaa mbalimbali ya msalaba wa Yesu. Alors tutakuya sasa sie wote na uko na ile karatasi. Alors Biblia inasema usikuje mbele ya Mungu mikono.
Mazabahu yanaunganishwa na Mungu kwa sadaka. Haleluya. Msimame tuombe. Kesho siku ya tano ni maombi kwa ajili ya kila jamaa. Kila mtu atakuja na jamaa yake. Utafanya hivi na benye biko mbali, hata batoto mwenyiko Kinshasa, mwenyiko wapi, unaandika jina lake. Vitu vibaya vyenye vinamfuata kule utavisema na iko kule. Kama kuna maneno mabaya sokulu. Mtu mmoja mzee mmoja mwenye alikuwa hajui Mungu, alikuwa munini yake, mubuhema bwake, akasema watoto yangu hawataendaka mbali, hawatavuka nchi ya Kongo sababu bazungu biko kule basibakule. Alikuwa anawaza iko na tabiri mzuri kwa watoto yake, ngumbi iko nafungia watoto wake baraka za kuendelea. Saa mtoto mmoja aliokokaka, akasema baba alishakatufunga wote, hakuna mwenye alikuwa amesoma kwenda nje ya Kongo. Lakini alipofanya ile maombi akasema mimi natengua maneno mabaya baba yetu alipokuwa hayajua kitu. Na anasema tu ile miungu yangu, watoto yangu basikuwe bana baona, basikuwe bana hiyo basikuwe. Sasa atakuwa gouverneur namna gani? Ataongoza wengine namna gani? Basikuwe bana baona wate hiyo kutokujua Mungu haiko kobala. Kobala. Pahali pa kusema Biblia inasema watoto wenu watakuwa wakubwa, watakuwa vichwa, wataongoza. Sasa tamka maneno mazuri. Unasema mtoto yangu hata bamegunja gunja akili yake, mimi naitengua kwa damu ya Yesu. Mimi nafungulia milango ya baraka kwa watoto wangu. Ndio maombi ya kesho yenye tutafanya kesho. Ndiyo? Alors tunataka fungulia sasa jamaa zetu milango ya baraka katika damu ya Yesu Kristo. Mungu anasema watoto wetu wakishaokoka watakuwa baraka kwa watu. Hivi haiko kusema jamaa zetu ndio zenye zitakuwa saa yote kutawaliwa na wengine. Hatutatawaliwa na wengine, tutatawala ulimwengu. Biblia inasema sisi ni wafalme. Ndio somo ya kesho yenye tutasoma kesho. Wakristo ni makuhani, tena ni jamaa la kifalme kwa kuongoza dunia na kuongoza ulimwengu katika haki. Mnyanyue mikono tunaomba. Sema Bwana Yesu, tunakushukuru kwa damu yako, damu ya ukombozi iliyotufanya tuwe mali yako, iliyotufungua kutoka utumwa wa shetani ya watu ili tuwe mali yako. Tunakushukuru kutufundisha na kutufunulia siri ya mazabahu ya msalaba wako. Tutajenga juu ya Yesu, juu ya mwamba, juu ya msalaba. Ndani ya Yesu, mwamba wa kweli, kuna maji ya uzima, kuna vyote. Ndani ya Yesu tumesamehewa, tumebarikiwa. Sisi ni wenyeji wa mbinguni, warithi wa Mungu. Asante Mungu. Kwa ile karatasi mwenyewe anajua ya kwamba hayakiri msalaba wa Yesu na kusema sasa damu ya Yesu iondoshe dhambi yenye naacha ninakuwa ninajikutakuta. Sababu inafaa kwanza damu ya Kristo itawale moyo, nafsi. Zenye niliwapatia kwa karatasi ya kwanza. Nafsi inakula neno na roho inakula toba na maombi. Donc maombi ya kwanza ni maombi ya toba. Ndio maana Yesu aliambia Nikodemo, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona Mungu. Donc nzo maombi ya kwanza ya kuingia katika madhabahu ya Mungu. Alors kila mtu mwenye alikuwa na mashaka anajiuliza, eske zambi yangu ilishaisha, itaisha namna gani? Nilikuwa ninajikosa kosa.
Maombi yenyewe nakuomba ufanye iwe maombi kwanza ya kujikutanisha na Mungu kwa msalaba. Nasema kwa msalaba wa Yesu ninakubali ya kwamba mimi si mwenye dhambi tena, nisamehe, nitakase, nitakase. Sababu sitaweza ukuhani wa jamaa na kujenga madhabahu ya jamaa kama na mimi ningali na mashaka. Sasa kubali kwanza kusema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninakubali dhambi zangu kuondosha, ninaondosha uchafu, ninaondosha dhambi, ninakubali Kristo kutawala maisha yangu. Ninataka yale maombi, hata we mwenyewe ulishakaokoka, rudilia tena yale maombi katika moyo wako, kwa sababu ndio msingi ya kujenga madhabahu. Kiri ukombozi. Alituombe maombi ya damu ya Yesu kwa ajili yetu sisi wenyewe. Omba kusema kwa damu yako Yesu ninakubali dhambi zangu zisamehewe. Ondosha dhambi, ondosha dhambi katika moyo wangu, ondosha dhambi, ondosha woga. Sema, sema, sema katika kinywa chako. Usiogope, ni wakati. Utazame ile karatasi yenye inaonesha damu ya Yesu, msalaba wa Yesu ndiyo ukombozi. Bila pale hakuna nguvu. Nguvu yote inaanza pale. Kubali kusema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninaomba masamaha, unisamehe, unitakase, unisamehe, ondosha uchafu, ondosha fitina, ondosha uasherati, ondosha pombe, ondosha kila dhambi. Omba masamaha, ambia Mungu akutakase, ndio toba lako. Sema ninatubu, ninakubali katika damu ya Yesu masamaha yangu. Asante Yesu. Daudi alisema, ndipo sasa uniumbie moyo mpya na nitatangaza maneno yako kwa jamaa, sababu nilizaliwa katika hali ya dhambi. Shukuru Mungu sasa kusema ninakushukuru kwa kunisamehe, ninakushukuru kwa toba, ninakushukuru kwa neema ya msalaba, ninakushukuru kwa damu ya Yesu ambayo inanipa haki. Univike na nguo yako, uondoshe dhambi zangu na uchafu. Ninakushukuru Mungu kwa kazi ya ukombozi. Asante, asante. Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa madhabahu uliyoyajenga katika shamba la Edeni, mfano wa Yesu. Tunakushukuru kwa imani ya Abeli, na sisi tunajiunga kwa ile imani. Pasipo damu ya Yesu hakuna dhambi zetu kuondolewa. Hivi tunakubali. Ninakushukuru uliniokoa kwa 1980. Sina boga, nitatangaza maneno haya kwa jamaa langu, kwa makabila yote. Nitatangazia hata wakongomani wote ya kwamba Yesu alinisamehe. Yesu anasema atakaye nikufa haya mbele ya watu, na mimi nitamkufa haya mbele ya wamalaika. Hatuna haya ya kusema tumeokoka, sisi ni watakatifu katika damu ya Yesu. Asante Mungu, bariki neno hili, na tunaanza madhabahu kuyajenga tangu leo na kuendelea katika maisha yetu. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Mungu atubariki.
Tukae. Tunamwalika mtumishi kwa matangazo. Na hii wakati ni wakati mzuri ya kutoa sadaka. Takuwa anatangaza na sadaka iko napita.
Tangazo la kwanza, Yesu ni Bwana. Ninasema Yesu ni Bwana. Tunashukuru kwa somo na tunashukuru kwa kuendelea kufika. Mungu aendelee kuwabariki. Tuendelee vile, na kesho tena tukue hapa asubuhi. Siku ya sita hatutakuwa asubuhi, siku ya sita tutakuwa saa 8:30. Samedi ni 14h30. Hivi tuendelee kuambiana